Polisi mkoani Songwe inamshikilia mwanamke mmoja, Grace Tepele, mkazi wa kata ya Mbangala, kwa tuhuma za kukutwa na silaha mbili aina ya Gobole pamoja na bastola moja zilizotengenezwa kienyeji. Silaha zote hizo zinatumia risasi aina ya shotgun ambapo zilihifadhiwa ndani ya nyumba ya mtuhumiwa huyo. Rose Magwe ana taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kamanda wa polisi mkoa wa Songwe Mathias Nyangi amesema waliamua kufanya msako baada ya kuona wanapata taarifa za matukio ya uhalifu mbalimbali.
Mnamo tarehe 21 katika mji wa Kapalala ulioko katika wilaya ya Songwe na mkoa wa Songwe, mwanamke mmoja alikamatwa akiwa aitwaye Grace Lando Tepele. Yeye huyu alikamatwa na silaha mbili, zote zimetengenezwa kienyeji. Moja ni muundo wa bastola ndogo inayotumia risasi za shotgun pamoja na bunduki kubwa pia imetengenezwa kienyeji ikitumia risasi za shotgun pamoja na maganda 21 ya matupu ya risasi yalikushapigwa.
Katika hatua nyingine, jeshi hilo la polisi kwa kushirikiana na idara ya uhamiaji mkoani hapa wanawashikilia wahamiaji haramu 10 raia wa Ethiopia waliokuwa wanasafirishwa kuelekea nchi jirani ya Zambia kwa kutumia gari la mafuta aina ya Scania Tank lenye namba za usajili T 500 DFJ stroke T 833 CMN mali ya kampuni ya Lake Oil.
Pia jeshi la polisi likishirikiana na idara ya uhamiaji walifanya operesheni katika mji wa Vwawa katika kukagua magari yanayosafirisha mizigo mizito ili kuweza kubaini kama wanasafirisha wahamiaji haramu, na tuweze kufanikiwa kuwakamata Waethiopia 12 waliokuwa wakisafirishwa katika roli la mafuta la kampuni ya Lake Oil lilikuwa likitokea Dar es Salaam kwenda nchini Zambia, wakiwa wamepakiwa kwenye kibini ya gari hiyo, na dereva ambaye alikuwa akiwasafirisha pia tumemkamata. Kwa hiyo taratibu za kisheria zinaendelea na wenzetu wa uhamiaji utakapokamilisha taratibu za kisheria basi watafikishwa mahakamani wa Ethiopia 12.
Ukiachilia mbali matukio hayo, Nyangi amesema katika kipindi cha mwezi Desemba mwaka jana wamekamata jumla ya watuhumiwa 14 kwa matukio mbalimbali yakiwemo uporaji hasa wa pikipiki, huku akimkamata mtu mmoja raia wa Zambia na vipande 8 vya pembe za ndovu. Rose Magwe, Azam News, Songwe.